Baina ya utoaji wa zile fedha na utekelezaji ni vitu ambavyo kwa kiasi fulani haviwiani, na kwa kutokuwiana huko kunaleta changamoto sasa ya kuonekana kwamba wapo baadhi ya viongozi wasiokuwa waaminifu wanafanya matumizi mabaya ya fedha za wananchi.
Kufuatia taarifa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo kwa kipindi cha mwaka 2017-2018, Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud ametoa angalizo kwa wanaofanya matumizi mabaya ya fedha za umma kwa kuzitumia kinyume na makusudio ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wake. Katika mahojiano ya faragha na KTV nje ya kikao hicho, Mheshimiwa Ayubu amesema malengo ya fedha za jimbo ni kuwaletea maendeleo wananchi katika jimbo husika.
Kuna ukiukwaji mkubwa wa taratibu za matumizi ya fedha zile, na hasa tukizingatia kwenye suala la thamani ya fedha kwa maana ya value for money. Tulionyeshwa mfano mmoja kweli wa foundation ambayo tunaambiwa ni foundation ya vyumba viwili zimetumika milioni 10. Kwa kweli huo unakuwa ni upotoshaji mkubwa wa uhalisia, na pengine si vibaya kusema kwamba ni matumizi mabaya ya fedha za umma. Na kwa sababu wao waheshimiwa wa viongozi wetu hawa wa kuchaguliwa hasa wabunge na wawakilishi ni watu ambao wanaisimamia serikali, tusingetaraji vitu vya namna hiyo kutokea.
Halid Bakari Hamdani ni mkurugenzi wa idara ya uratibu wa shughuli za serikali anayeshughulikia mifuko ya jimbo na wawakilishi. Aliweka bayana swala hili bila ya kificho na hapa anaelezea.
Kamati zao ambazo wameziteua baadhi hazina sifa, kwamba kuwa na wajumbe wale hawana sifa, na baadhi ya miradi wanatekeleza miradi ambayo haina viwango. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo inajitokeza, ambayo leo tumewasilisha kwa mwenyekiti ambaye ni mkuu wa mkoa Mjini Magharibi kwa majimbo yake yote ya Zanzibar, lakini kuna vile vile kwa majimbo 22 ambayo yako mkoa mjini. Hizi kasoro pia ndogo zinatokeza, pia tunataka kwamba zichukuliwe hatua ili tuweze kufikia lengo ambalo serikali imekusudia.